Kwa jina naitwa Omar Makame Mtumweni, mkazi wa Masingini, mtendaji kazi bandarini pale, ni agent kuingiza mizigo na kutoa kama tungule na mbatata na nazi na kuingiza mafuta scraper. Lakini tokea ambapo imekabidhiwa hii kampuni tokea jana imekuwa kodi kubwa. Tulikuwa tunalipa kwenye tani 6 tunalipa 77,000, sasa hivi imekuwa 216,000. Ni jambo ambalo serikali wanatakiwa kutuangalia kwa sababu sisi ni watu wa chini au ni watu duni kabisa. Kwa hiyo wasituangalia, hata mizigo yetu itaharibika. Kama tokea jana hatujapata mwelekezo yoyote, na jambo ambalo kwamba tulikuwa tufanyiwe kwamba at least kwamba tunapewa maelekezo na mapema, lakini sisi hatujapewa maelekezo yoyote, na imefika tu hatujui hatima yetu itakuwaje, kwa sababu baada ya kushakupewa na kuleta taratibu zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni gumu kwetu, sivyo ambavyo tulivyokuwa tumezoea. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa mizigo haijatoka tokea jana mpaka hii leo iko vile vile, na hatupati maelekezo mazuri.
Jina naitwa Sharifu Hassani Hamadi, ni mfanyabiashara ndogo ndogo, ni wakala kutoa mizigo Dar es Salaam kuleta Zanzibar. Lakini changamoto kubwa lilokuja jana, nilileta mzigo wangu mpaka sasa hivi bado uko bandarini, kwa sababu ushuru ulioletwa sikuwa na taarifa nao. Wakati huo kanta kwanza tulikuwa tunalipia 52,000, juzi kati ikazidishwa shilingi 6,000 tukalipia 56. Lakini jana nikaenda nikachukua taratibu zao daina mbili, mimi nikalipia shilingi 200,000 na mbwa nilipia 242,500 na senti kidogo hivi. Sasa ili changamoto limenibana sana kulinganisha na biashara yenyewe nyingi inaokwenda ni watu wa chini. Sasa utakuta biashara itakuwa ngumu kwa watu wa chini. Hii ililetwa hii kampuni mpya kwa sababu katika hii kampuni sisi hatukuitwa kikao, tukaelezwa bwana, kuna mtiririko wa bei utakuja mpya, utakuwa hivi hivi, bado hatujaelezwa. Kwa hiyo jana ilipokuja mzigo, mimi nikenda pale nikaulizia, lakini taarifa rasmi hasa sijaipata kwa nini tumepandishwa bei. Sasa hivi pale bandarini, yani kama ukiingiza gari anakwambia unaingiza gari ofeji bei yake ni ile pale ile ile shilingi 52,000, lakini sasa kuna nyingine imezidi ushuru mwingine, yani kwenye gati ile ukikaa kwenye gari unaweza ukalipia shilingi elfu fuso kanta ukalipia 92,000, 95,000, kama 95,000 hivi. Sasa kulinganisha na hali itatubana sana wafanyabiashara wadogo wadogo.
Nini ombi lenu kwa serikali?